Hallelujah.
Thank you, Lord. You're faithful.
Hallelujah. Lord, you're worthy to be praised.
Thank you, Lord Jesus. Yes, you are. Yes, God.
Hallelujah. Praise the Lord, saints. Hallelujah.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Thank you, Jesus, for this is a day in which the Lord has made.
Matakatifu. Haleluya. Hii ni siku Mungu ameiumba.
Let us rejoice and be glad in it.
Tufurahi, tumshukuru, tunanyenyekea mbele zake.
Hallelujah. We give God the glory for the great God that he is.
Tunamshukuru sana, ni Mungu aliye mwaminifu kuliko maelezo.
Slow to anger and of great compassion towards his people.
Ni mwenye rehema nyingi sana kwa watu wake.
Hallelujah. Great is the Lord and greatly to be praised.
Bwana ni mkuu na anastahili sifa na utukufu.
Hallelujah. Amen. For the joy of the Lord is our strength.
Amen. Haleluya.
Hallelujah. I'm Elder Cosman E. Sims,
Na mimi ni Mama Felicia Buke Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we are Jesus Reigns Restoration Ministry. Praise God. And we thank God for another opportunity to, hallelujah, to share the word, to administer the word, to preach the word, hallelujah, to teach the word of God to God's people.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi nyingine. Haleluya, kwa kushirikiana neno la Mungu, kufundisha neno watu wa Mungu.
For men should not live by bread alone,
Neno la Mungu limesema hatuishi kwa mkate peke yake,
but by every word that cometh out, proceedeth out of the mouth of God.
bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Bwana.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Haleluya.
Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God.
Asante Yesu. Imani inakuja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu.
But let's not be just hearers of the word,
Tusiwe tu wasikiaji wa neno,
but let us be doers of the word.
bali tuwe tunatii na kulitenda neno, tunatendea kazi.
Amen. Oh, amen. Thank you, Jesus.
Haleluya.
Hallelujah. Let us get to our lesson.
Tuingie kwenye somo la leo.
Hallelujah. The title of our lesson today,
Somo la leo,
Just Weights and Balances.
vipimo na mizani ya haki.
Just Weights and Balances.
Vipimo na mizani ya haki.
Amen. Let us turn our Bibles to Proverbs 16 and 11.
Amen. Tutaanza na kitabu cha Mithali 16 mstari wa 11.
Proverbs 16 and 11.
Haleluya.
And I just want to say, if you have a piece of paper, or you have a ink pen that you can jot down these verses, that you can, the Bible says, prove all things, prove how Christ is in you, lest you be reprobated.
Mithali 16:11. Anashauri kama una daftari au karatasi na kalamu, nakili maandiko haya. Neno la Mungu linasema, haleluya, hakiki kila kitu, hakikisha kila kitu, hasa maandiko, ili usije ukawa ni mtu wa Mungu ambaye utaweza kuonea haya, ukaona haya wakati wa hukumu.
So, praise God. As we teach the word, hallelujah, I want you to be able to go back and use these scriptures as references
Tunaofundisha neno. Nataka urudi kutumia maandiko haya kama kunukuu, na pia kutuhakiki sisi kama tunachokwambia ni cha kweli.
to check us out and make sure that what we're telling you is the truth. Amen.
Amen.
Amen. Thank you, Lord.
Amen.
Hey, so Proverbs 16 and 11, could you please read that, please?
Asante Yesu. Haleluya. Nitasoma katika jina la Bwana. Mithali 16:11. Mizani ya haki na vitanga vyake ni vya Bwana, mawe yote ya mfukoni ni kazi yake.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Proverbs 16 and 11, a just weight and balance are the Lord's.
Ndio Bwana.
All the weights of the bag are his works.
Yes.
Amen.
Amen.
Hallelujah. A just weight.
Hallelujah.
We're going to describe what do you mean. What do you mean by being just?
Yaani tunamaanisha nini kwa kusema ya haki?
Hallelujah. Hallelujah. Probability, a verdict.
Yaani ni kama ni hukumu,
Hallelujah. Something that's favorable
kitu ambacho ni cha kupendeza,
or something that's unfavorable.
kitu ambacho sio chema, chema au kisichokuwa chema.
Hallelujah. A sentence.
Sentensi ndio ile hukumu, uamuzi ni verdict wa hukumu, uamuzi wa mahakamani.
You know, in court, there's a sentence. It could go either way, good or bad. Huh?
Kinaweza ikawa ni uamuzi mzuri au mbaya, hukumu nzuri au mbaya,
Or a formal decree.
au tamko rasmi.
Yes. So that's what I mean by just, a formal decree, a verdict. God is saying a just weight, a decision.
Mungu anasema uamuzi, haleluya, mizani wa haki.
Hallelujah. It's a decision about what? A weight. What kind of weight? A balance.
Aina gani ya mzani? Ni mzani.
A balance.
Mzani.
When you walk, you need to be balanced.
Unapotembea inabidi uwe balance, bila hivyo utaanguka, unaweza ukajikwaa.
Because if you're not balanced, you could fall over. You could trip. Huh? Yeah. But to be balanced is to be stable.
Kuwa balance ni kuwa Kuwa uko thabiti.
Hallelujah.
Hallelujah.
God wants us to be stable as Christians.
Mungu anataka tuwe thabiti, tuwe imara kama Wakristo.
God wants us to be balanced.
Inabidi tuwe wa kiasi, tumebalance.
And God wants us to be just.
Mungu anataka tuwe watu wa haki.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Right? In a good way, not a bad way, in a just way.
Kwa njia nzuri, sio kwa njia ya haki, kwa njia iliyo sahihi.
Hallelujah. In the right way. Hallelujah.
Hallelujah.
And when you talk about a weight, you're talking about, we just talk about the just, but a weight, you talk about balance, and you talk about a stone.
Na anazungumzia sasa ule mzani ule ambao unatumika kupima uzito. Sasa uzito wenyewe,
Hallelujah. It gives a definition also of a stone. Hallelujah.
kipimo chenyewe,
And balance only, and the word balance, it talk about being, it's a dual thing, a pair of scales.
yaani ni mzani ambao una sehemu mbili.
Hallelujah. You ever seen the weight scales where they did in the ancient days? They took the weight scales to measure gold and silver and various
Unaona, zamani walikuwa wanatumia mizani kupima dhahabu,
materials, or maybe even grain or vegetables or whatever to get a balance.
ngano, nafaka, mboga.
But most of all, it was used when it came down to rare materials
Zaidi sana ilikuwa wanaitumia kwa ajili ya vitu vya thamani,
to determine value.
kuweza kujua thamani yao.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And in that verse, it talk about what do you mean of the bag. Hallelujah. That's described as the cup of the Lord. Hallelujah. It's also it can also be described as a bag for money or weight.
Yaani mfuko uliozungumziwa kwenye mstari wa 11 inawezekana ni mfuko labda wa fedha au wa hiyo uzito, zile different uzito tofauti zinawekwa kwenye kama mfuko.
So on that scale, that it could be a bag of God's money.
Katika mizani hiyo
Hallelujah.
inawezekana kuwa kuna mfuko ambao una hizo pesa,
A bag of God's anointing
upako wa Mungu
that he's given to a saint.
anayempa mtakatifu,
A bag of gifts that God has given to me or Evangelist Sims.
mfuko ambao Bwana amempa karama mtumishi wa Mungu au anampa mtu yoyote.
But at the same time, it has to be a balance with the gifts in which God has given us, hallelujah, with the labor that we have to do in his vineyard. Hallelujah.
Katika kazi ile ambayo tunatakiwa tufanye katika shamba lake.
Hallelujah. And in that last part of that verse, it says, the bag of his works. Hallelujah.
Yaani ni mfuko, unasema kwenye mstari ule ni kazi yake.
I just gave a description of some of the gifts in which he gives to the saints and some of the responsibility, but the hallelujah, his works, the Lord's work.
Haleluya. Amina. Kazi za Bwana.
And what is that?
Haleluya.
An action.
Ni kitendo, kazi zake, jema au baya.
Good or bad.
Yani anakachukua hatua, akachukua hatua ya kufanya kitendo. Kinaweza ikawa kizuri kwa mtu au ni kibaya kwa mtu, hatari.
His works, the Lord's works.
Kazi ya Mungu
And the works can also be a transaction.
inaweza ikawa pia ni kitu kama cha kubadilishana.
Amen. An activity.
Haleluya.
Hallelujah. So a transaction, something that you exchange, an activity, a gathering.
Kitendo, kitu cha kubadilishana. Haleluya. Kusanyiko
Hallelujah. In the congregation of the saints, we gather together.
la watakatifu, huwa tunakusanyika pamoja kwenye ibada.
The Word of God says, forsake not the assembling of ourselves in the house of God, because the days are evil.
Tumeambiwa tusiache kukusanyika katika kusanyiko la watakatifu, maanake siku hizi ni za uovu.
Hallelujah. Amen.
Amen.
So it's an activity. It's a transaction. It could be good, it could be bad, but it's the works of his hands.
Ni kazi ya mikono yake Mungu.
Proverbs 11:1, please.
Tukienda kitabu cha Mithali 11 mstari wa kwanza, nasoma katika jina la Bwana.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Read that, please.
Mizani ya hadaa ni chukizo kwa Bwana, bali vipimo vilivyo sawasawa humpendeza.
Proverbs 11:1, a false balance. Hallelujah. Now, we were just talking about a just weight and balance. Okay? We're talking about a false balance.
Tunazungumzia mizani ya haki, tunazungumzia mizani ambayo ya uongo.
And what is a false balance? Let me read this. It says, a false balance is an abomination to the Lord, but a just weight is his delight.
Yes.
Amen.
Amen.
A false balance, hallelujah, a false stone, hallelujah, a false weight, hallelujah, a false, hallelujah, action
Yeah. Kitendo cha uongo
that's not within God's will
ambacho hakiko katika mapenzi ya Mungu
is an abomination to the Lord.
ni machukizo mbele za Bwana.
But a just, a right weight,
Lakini mzani wa haki ulio sahihi humpendeza.
amen, is his delight. It's God's delight when we walk in the beauty of holiness.
Inampendeza Mungu tukitembea katika utakatifu,
Amen. When we walk in righteousness and true holiness.
tukitembea katika haki na utakatifu wa kweli, kama ambavyo inawapasa watakatifu, inavyowapasa watoto wa Mungu.
Hallelujah. As becoming saints. As becoming the children of God. Apostle Paul said, I delight in the fact that that God's children, God's people are walking in truth.
Yaani mtumishi Paulo anasema anapendezwa, anaona watu wa Mungu, watoto wa Mungu wanatembea katika kweli.
Amen.
Amen.
Amen. Thank you, Jesus. So what is a false balance?
Asante Yesu.
A false balance is
Mzani wa uongo ni nini?
a tactic
Yaani ni mbinu
of presenting
ya
opposing opinions
kuleta hoja za upinzani
on a topic
katika swala,
as equal when the evidence is heavily weighted on one side.
kama vile ambavyo yani ushahidi unaelemea zaidi kwenye upande mmoja.
A misleading agreement.
Misleading.
A misleading, when somebody tells you something that's not truthful.
Yes.
They tell you something that you perceive as being true to trick you.
Yani unaona ni hoja ya kupotosha.
Amen. A misleading argument that presents two or more, hallelujah, portions or positions as equal value with the evidence strongly supports one over the other.
Yeah. Yeah.
Dishonest dealings with each other, God hates.
Yaani kuenenda na kutendeana vitu ambavyo sio vya kweli na vya haki, Mungu inamchukiza.
Dishonest dealings with one another.
Yaani mambo ya kukosa uaminifu,
A false balance. Deception.
kudanganyana.
Remember, saints, judgment will start first in the household of faith, in the house of God.
Kumbuka takatifu in the house of God. Yaani tukumbuke utakatifu, hukumu itaanzia kwenye nyumba ya Mungu kwa waliookoka.
Hallelujah.
Haleluya.
And the Word of God tells us about a falling away first, right in the house of God.
Na neno la Mungu linatuambia anguko, kupotoka inaanzia kwenye, ipo kabisa, imeshaanzia kwenye nyumba ya Mungu.
Amen. Where God called us unto unity of the faith and the bond of peace.
Wakati Mungu ametuitia katika umoja wa imani na haleluya, unganiko la amani.
Amen. And to admonish one another in love.
Amen. Na kupeana nguvu, kupeana maneno ya kupitiana moyo katika upendo.
In the New Testament, the Lord say, hallelujah, a new commandment I give you,
Katika Agano Jipya Bwana ametuambia, ametupa amri mpya
that you love one another.
kwamba tupendane sisi wenyewe kwa wenyewe.
And the love that you show one for another, people will know that ye are my disciples.
Na katika ule upendo tunaoonyesha sisi wenyewe kwa wenyewe, watu watajua sisi ni wafuasi wa Yesu.
Apostle Paul, he says we don't need to teach you how to love because you know how to love because you have the spirit of love.
Mtumishi Paulo ameshasema yeye aliona hana haja yeye kufundisha watu jinsi ya kupenda kwa sababu tayari tuna roho wa upendo.
Thank you, Lord. We're talking about just weights and balances.
Watakatifu wana roho wa upendo. Haleluya.
Hallelujah. How to balance, hallelujah, living holy and sanctified life before God.
Jinsi ya kuwa na balance, jinsi unavyoishi katika utakatifu mbele za Bwana.
Walking in the beauty of holiness.
Tembea katika uwema na uzuri wa utakatifu.
Hallelujah. Being justified, hallelujah, by faith in Christ Jesus.
Haleluya. Ukiwa umepewa haki na imani mbele kwa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
False God, it's an abomination, a false balance, hallelujah, is an abomination before the Lord. So we're showing you, hallelujah, what God loves and what God hates, what God favors and what, hallelujah, what he disfavors.
Tunakuelekeza kitu ambacho mambo ambayo Mungu anayapenda na yale ambayo hayapendi.
Amen.
Amen.
Some examples.
Kwa mfano,
God created, here it is with something that's unbalanced. You could put on a scale,
kitu ambacho hakina balance. Ukiweka kwenye mizani unaweza ukaweka uzito mbili,
you could put two stones, but those two stones could have two different weights.
lakini zina uzito tofauti.
One could be heavier than the other.
Mmoja unakuta ni mzito kuliko mwingine.
Amen. But God wants a balance. Hallelujah.
Mungu anataka balance.
If hallelujah, there was a way that they were able to put gold on one side and maybe a stone or whatever that, hallelujah, of equal, maybe equal weight, but it also gave an indication of the price.
Unaona kama upande mmoja kuna dhahabu, upande mwingine kuna uzito ambao unaonesha ile dhahabu ina uzito gani, ambayo pia itaonesha thamani yake, bei yake.
It was a saying, the word of God is like, the law, the natural law that govern the land is like an elastic clause.
Kuna msemo ulikuwa unasema sheria ya nchi ni kama yani inavutika.
It's flexible. It can bend either way.
Unaweza ukaipinda upande wote ule kama rubber band.
Huh? Well, a scale, it goes up and down,
Lakini mizani unaenda juu na chini kulingana na uzito, kutokana na vipimo ulivyoviweka pale.
depending on the weight, depending on the measure. Huh? Amen.
Amen.
Remember, God said, what you measured unto others will be measured back unto you.
Kumbuka Bwana alisema kile kipimo unachowapimia wengine ndicho utapimiwa wewe.
God, hallelujah, God wants you to be just.
Mungu anataka uwe mtu wa haki.
It's just when God said, that which a man sowed, yet shall he reap.
Ni haki kabisa Mungu anaposema kile mwanadamu anachopanda ndicho atakachovuna.
Amen.
Amen.
Praise God.
Amen.
It's not no more eye for an eye.
Sio kwamba jicho kwa jicho tena,
But now it's the soul that sinneth shall die.
bali sasa hivi tunaambiwa ile nafsi itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Amen. It's no more. I thank God that he won't go back 2 and 3 generations of our life because of what our fathers, our great-grandparents have done.
Anasema mtumishi wa Mungu anashukuru kwamba Mungu hataenda generation zilizopita, vizazi vilivyopita vya babu zetu kwa sababu ya dhambi walizozifanya.
But the just shall live by faith, and it's the soul that sinneth that shall die.
Bali mwenye haki ataishi kwa imani, na nafsi itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Praise God.
Na Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
And some of these examples, for example, God created the heavens and the earth.
Kwa mfano, Mungu aliumba mbingu na nchi,
But man talk about the Big Bang theory.
lakini wanadamu wanasayansi wanaleta habari za Big Bang, mlipuko huko angani, hewani.
Big explosion in space that make the planets and all. But God created the heavens and the earth.
Tunajua Mungu aliumba mbingu na nchi,
And the seventh day he rested, hallelujah, from his labor.
na siku ya saba akapumzika kutokana na kazi zake.
Hallelujah.
Haleluya.
So man has his interpretation, but which is unjust, hallelujah.
Mwanadamu ana tafsiri zake ambazo sio za haki,
Which hallelujah, which is a false balance.
ambazo sasa ni mizani ya uongo, vipimo vya uongo.
But a just balance is what God said, what God did. Hallelujah. God's testimony.
Yaani ushuhuda wa Bwana, neno la Bwana ndiyo mizani ya haki, imebalance.
Hallelujah. Hallelujah. The man talk about the creation of the world and the stars and the heaven with the Big Bang theory, and God created man, but man talk about Darwinism, talking about how man came from monkeys, how
Unaona mwanadamu Mungu amemuumba mwanadamu. Lakini mwanadamu amekuja na theory zake kwamba mwanadamu ametoka kwenye nyani, mambo ya Darwinism haya, kutoka kwenye bakteria, kwenye baharini.
bacteria from the sea. But God took some dirt and molded, hallelujah,
Tunajua Mungu alichukua udongo akautengeneza,
a man, and he breathed into him, and he became a living soul. Hallelujah.
akampumulia pumzi, akawa nafsi iliyo hai.
God performed the first operation by putting Adam to sleep, hallelujah,
Mungu alitengeneza upasuaji wa kwanza duniani, ulimwenguni, akampasua Adamu kwenye ubavu, akatengeneza mwanamke, akamtengeneza mwanamke.
and taking a rib from his body. And he created woman. Hallelujah.
Haleluya.
And when Adam awoke, he looked at her and he named her Eve.
Na Adamu alipoamka Akamwangalia mwanamke akampa jina Hawa.
Hallelujah. Which means woman. We didn't come from no monkeys.
Hatujatoka kwa nyani yoyote, hatujatoka kwenye sayansi, kwenye petri dish ya sayansi.
We didn't come from a petri dish. That's a false balance. Hallelujah.
Hiyo ni mzani usio na haki, usio balance.
That's somebody perpetrating a lie, hallelujah, against the truth.
Huyo ni mtu anayetengeneza uongo dhidi ya ukweli.
Hallelujah.
Haleluya!
Let God be true and every man a liar, that your sayings be established. Hallelujah.
Wacha Mungu awe mkweli na wanadamu wote wanaoleta maneno mengine ni waongo.
Amen. They can't speak evil of your good conversation in the Lord because they know you're standing on the truth.
Amen. Wanajua unasema ukweli ukisimamia neno la Mungu.
We talking about just weights and balances.
Tunazungumzia mizani na vipimo vya haki.
The news media, they claim, hallelujah,
Taarifa za habari wana mambo mengi sana.
hallelujah, that there have been decades of peace and no racial unrest, hallelujah, zero tolerance of discrimination.
Wanasema kuna amani, hakuna ubaguzi, yani hakuna kubaguliwa, kukubali, hakuvumiliwi hata kidogo.
But we know that racism and discrimination exists in the past and even today.
Lakini tunajua ubaguzi bado unaendelea, tunaelewa yani kutokutendewa haki kunaendelea zamani na mpaka leo.
I believe there's a term used, a false narrative,
Yani hiyo inasema ni ushahidi wa uongo.
where they present themselves as being true with a whole lot of false balances, false information, hallelujah, but what outshines that and what outdoes that is the truth.
Yaani tunajua wanaleta habari zinaonekana kama ni za kweli, lakini ni za uongo, sio kweli.
Amen.
Amen.
And even today, like for example, if you have someone that pawns an item or pawns a ring.
Kwa mfano, can I explain a pawn real quick?
Yes.
Hii pawn, kuna maduka hapa, ukifilisika unaenda unauza vitu vyako vya thamani, lakini vile yale maduka yananunua kwa bei ya chini, alafu wao wanageuka wanauza kwa bei ya juu.
So this person is pawning their ring.
Huyo mtu anaenda kuuza pete yao,
And that ring is $500 they paid for it.
pete yake thamani yake alinunua kwa $500,
And the reason why they pawned it is to obtain some money because they're short.
kwa sababu anaenda kuiuza kwenye hiyo duka la pawn shop kwa sababu ana shida ya pesa.
And the pawn salesman, he examines it, the value of it.
Mtu wa pale anaiangalia thamani yake,
And he says $25.
anasema hii pete yako ni $25 tu, wewe umelipa $500 dola, yeye anasema $25.
You paid $500. But he said 25 and then we have a deal. Well, there's no balance.
Hapo hamna balance, hamna mizani ya kulingana,
That there's no justice in what you have paid already for it.
hakuna haki ukilinganisha na kile ulicholipia.
It may be real gold.
Inawezekana ni dhahabu ya kweli, inawezekana ni almasi ya kweli.
There may be real diamonds. But there is no equality there. There's no justice.
Hakuna haki hapo, hakuna kulingana.
There's not even fairness in the price differential of the item.
Hakuna haki hata kwa hizo bei zilivyokuwa mbili zilivyo.
But people being as desperate as they are just to get a few dollars, sometimes they say deal.
Lakini watu wakiwa kwenye shida wanakubali, wanasema ndio.
You don't have to agree with a lie.
Sio lazima ukubaliane na uongo na vitu visivyokuwa na haki.
If you go next door, you may find a better deal.
Unaweza ukaenda duka lingine la hivyo wakapata bei nzuri zaidi.
Amen. Praise God.
Amen.
Hallelujah. And hallelujah. And so I gave you that as an example, but I also want to give you another example.
Amekupa huo kama mfano.
Hallelujah.
Ngoja kwa mfano mwingine.
The false witness and testimony of the Pharisees
Shahidi ya uongo ya Wafarisayo
against Jesus and the apostles, hallelujah,
dhidi ya Yesu na wafuasi na wanafunzi wake
concerning who Jesus is and the gospel of Jesus Christ.
kuhusiana Yesu ni nani na injili ya Yesu.
Amen.
Amen.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Where they look for anything that they could speak against or can accuse him out of his mouth.
Kutafuta kitu tu cha kumshtaki, aseme kitu, wapate kitu cha kumshtaki na kumhukumu.
But Jesus always, hallelujah, through his divine wisdom, spoke with authority.
Lakini Bwana Yesu kwa hekima aliyokuwa nayo na ambayo yuko hapo nayo siku zote alikuwa anajibu lililo sahihi.
The Lord put the word on them.
Bwana aliweka neno kwao, aliwapa neno la Mungu.
He spoke with not only power and authority because it's his word, but he also spoke with grace and love.
Alizungumza kwao kwa nguvu na mamlaka kwa sababu alikuwa neno ni la kwake.
They could not overpower, they could not do anything against the wisdom in which he displayed.
Hawakuweza kusema chochote dhidi ya hekima ile aliyoionyesha,
Especially when he said, thus says the Lord.
hasa aliposema asema Bwana,
Especially when he said, isn't it written?
hasa aliposema imeandikwa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
What's an abomination? Abomination is something regarded with disgust or hatred.
Machukizo ni nini? Machukizo ni kitu ambacho kinaangaliwa kwa kudharauliwa na kuchukiwa.
A false balance, God is disgusted with it and he hated it.
Mizani isiyo ya haki Mungu anachukizwa nayo na anaidharau sana.
When people commit sin, it's not the people that you hate, it's the sin that they carry.
Watu wakitenda dhambi, sio unachukia wale watu, bali ile dhambi walioibeba.
Amen.
Amen.
Amen. We're supposed to separate ourselves from that.
Tunapaswa kujitenganisha na machukizo yoyote yale.
We're supposed to sanctify ourselves from that.
Inabidi tujitakase kabisa kutokana na hayo.
Jesus did not, hallelujah, Jesus did not die on Calvary and shed his precious blood that we continue in our sin, but to save us from our sin.
Yesu alikufa kwenye msalaba wa Calvary sio ili tuendelee na dhambi zetu, bali atuokoe na hiyo hali ya kuwa mtu wa dhambi.
Let us go to Proverbs 20 and 10.
Twende Mithali 20 mstari wa 10.
Read that, please.
Tasoma katika jina la Bwana. Vipimo mbalimbali na pishi mbalimbali, vyote viwili ni chukizo kwa Bwana.
Proverbs 20 and 10, it says, divers weights and divers measures. Both of them are alike.
Amen.
Abomination to the Lord.
Amen.
Divers weights and divers measures, both of them are alike.
Amen.
Amen. We know what a weight is. We know what a measure is. Hallelujah. Huh? They are abomination unto the Lord.
Pimo na pishi. Yaani machukizo kwa mbele za Mungu. There are shops that do that, yes.
Amen. So, divers in Latin mean
Katika lugha ya Kilatini inamaanisha
turning in, hallelujah, opposite directions and
opposite, indefinite,
indefinite numbers more than one. Amen. And it's also described as dissimilar or unalike.
Yaani kwa Kilatini inamaanisha kugeuza upande mmoja kwenda nyingine kwa mara nyingi, vitu visivyofanana, vitu ambavyo havilingani.
So it's an indefinite number in different directions.
Yaani kwa njia tofauti, zinaenda tofauti.
In the house of God, God people should not be turning in different directions.
Katika nyumba ya Mungu, watu wa Mungu hawapasi kwenda kwenye pande tofauti,
Hallelujah. Listen to different doctrines.
wakisikiliza mafundisho tofauti.
The Bible talk about, the apostles talk about doctrines of devils.
Watumishi wa Mungu, wanafunzi wa Yesu walisema, yani ni injili, yani mafundisho ya kishetani,
Hallelujah. Doing things contrary to the word of God.
kufanya vitu kinyume na neno la Mungu.
Amen.
Amen.
Not being divers is being unalike or dissimilar.
Vitu visivyofanana.
Hallelujah.
Haleluya.
We got some that are saints and you got some that are ain'ts.
Kuna wengine ni watakatifu, wengine sio watakatifu.
You have evangelists and you have some that vandalize.
Kuna wainjilisti na kuna wavandalism. Vandalism ni majambazi wanaovuruga.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. God, we don't serve a God of confusion.
Hatumtumikii Mungu wa kuchanganyikiwa,
And he don't want us to be confused. That's why he left us his word.
na hataki tuchanganyikiwe, ndio maana ametuachia neno lake.
And his words are his commandments, and his commandments are sure and amen.
Na amri zake ni hakika na amina.
Proverbs 20 and 23, please.
Tukisoma Mithali 20:23, nasoma katika jina la Bwana. Vipimo mbalimbali ni chukizo kwa Bwana, tena mizani ya hila si njema.
Divers weights, many weights that are in different directions. You being turned in different directions.
Unakuwa unageuza pande tofauti tofauti, unasikiliza mafundisho mengine tofauti zaidi ya neno la Mungu.
You listening to other doctrines other than the word of the Lord. Hallelujah. You're not being led by the Spirit.
Unakuwa uongozi na Roho wa Mungu,
And you're being of the world and doing things of the world where God had purged you from and made you whole and saved your soul.
unakuwa ni wa dunia, unafanya mambo ya kidunia. Mungu Amesafisha, amekuondolea haya, ameokoa roho yako,
You're still there. You're going back to it.
bado unarudi kule kule kwenye upotovu.
Hallelujah. A form of idolatry.
Ni aina ya kuabudu sanamu,
It's an abomination unto the Lord.
ni machukizo mbele za Bwana.
Amen. He despises it.
Amen.
He hates it when you do that.
Anachukia ukifanya hivyo.
The scriptures say it's better that you never even came into righteousness than to come in, hallelujah, and leave.
Maandiko yanasema ni afadhali usingekuja kwenye kweli ya Injili kuliko umepokea kweli ya Injili, umepokea wokovu afu unarudi kwenye upotovu.
But just weights and balances, He delights in those that do them.
Bali Mungu anapendezwa na wale ambao wanatumia vipimo na mizani ya haki.
Hallelujah. 1 Corinthians 11 and 17. Now in this that I declare unto you, I praise you not, that ye come together not for the better, but for the worse. Hallelujah. Read that, please.
Lakini Wakorinto wa kwanza 11:17, lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Hallelujah. I don't have it here, but I'm going to remember what it says. It talks about, hallelujah, also not just coming together for the better or for the worse.
Anakumbuka andiko lingine
Here it is, he says in 1 Corinthians 11 and 18, hallelujah.
mstari wa 18.
I want you to read 11, 18, and 19, please.
Hayo, kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani nasikia kuna faraka kwenu, nami nusu na sadiki. Kwa maana lazima kuwapo na uzushi kwenu, ili waliokubaliwa wawe dhahiri kwenu.
Paul is saying, the man of God is saying to the Corinthian church that, first of all, when you come together in the church, I hear there be divisions among you, and I partly believe it. For there must also be heresies among you, that they which are approved may be made manifest among you.
Yeah.
What's a division? A division is an act of separating something.
Faraka ni kitendo cha kutenganisha,
Amen. Hallelujah. An act of separating something, a process of being separated, a division.
Kugawanya,
Hallelujah. A breaking up, a disconnect,
kuvunja, kutenganisha,
a cutting up, a cutting free.
kukatakata.
Amen. So I hear that there be divisions of breaking up, of people having cliques in the house of God where you're supposed to be on one accord.
Haleluya. Kuachanisha.
Hallelujah.
Anasikia saa nyingine makanisa yanakuwa na vikundi mbalimbali mle ndani.
And he said, I know that there be, he said, I perceive that there be heresies among you. Amen. I perceive that are made manifest among you heresies also. And heresy is belief or opinion
Na huo uzushi maana yake ni kuamini
contrary to orthodox religion,
mambo ambayo ni kinyume na ile dini ambayo imefundishwa ya asili,
especially Christian doctrine.
hasa ya Kikristo, mafundisho ya Kikristo.
Amen.
Amen.
Blasphemy or blasphemy or non-belief or unbelief, hallelujah, adultery, unconformity.
Yaani ni kukufuru, kutokuamini, kufuata maandiko sahihi.
But heresy, blasphemy,
Ni kukufuru,
unbelief.
kutokuamini.
People leaning to their own understanding.
Watu wanafuata tu akili zao.
Amen. Just like, hallelujah, Jannes and Jambres, they came up against Moses.
Amen.
Well, you ain't the only one that talked to God. You ain't the only one that light the incense. You know, God talked to us. God used us. God opened up the ground and they went straight to hell.
Naona Jambres na Jannes, kama sikosei natamka sawa sawa, walimpinga Musa. Mungu aliamua kufungua ardhi wakamezwa.
There was no balance.
Walikuwa hawana balance.
There was no just weights and balance with what they were saying and what they were doing. They wasn't working with the man of God. They was working against the man of God.
Walikuwa yani hawajaweza kupima vizuri mambo ya Mungu wakati ule, wakawa wanaenda kinyume na baada ya kushirikiana na mtumishi wa Mungu walikuwa wanaenda kinyume naye.
God had gave Moses commandment to give to the people,
Mungu alikuwa amempa Musa amri kuwapa watu, Watu sasa wakaenda kinyume, wakaasi.
and the people rebelled. And God despised rebellion and hatred.
Mungu anachukia sana, anachukia sana na kudharau sana uasi.
And hated. Remember, saints, obedience is better than sacrifice, and disobedience is worse than witchcraft and idolatry.
Kumbuka watakatifu, kutii ni bora kuliko dhabihu na kutokutii ni mbaya kuliko dhambi ya uchawi.
Amen. This concludes part one of Just Weights and Balances.
Tutaishia hapa kwa part 1, tutaenda part 2 ili message iweze kuwa kusikilizwa na wengi, hasa wale wanaohitaji walio.
Praise the Lord.
Asante, tutaonana sehemu inayofuata.
God bless. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.